Kali na washikadau mbalimbali baada ya kubainika kuwa idadi ya watoto wanaojiunga na sekta ya uendeshaji wa pikipiki za bodaboda imeongezeka. Kulingana na mwenyekiti wa bodaboda mjini Malindi, John Randu, hali hii imechangiwa na wazazi kutowajibika msimu huu wa likizo, ambao kesi za watoto wa shule kujihusisha na sekta hiyo zimeongezeka maradufu. Aidha, baadhi ya washikadau kutoka sekta tofauti wamependekeza haja ya kuhamasisha wakazi kwa lengo la kukomesha kesi za watoto wa umri mdogo kuhatarisha maisha yao na watumiaji wa barabara.
Wazazi wamechangia pakubwa kufanya viwango vya elimu kudorora ama watoto kuacha shule kwa kuwaruhusu kuingia kwenye sekta bodaboda. As much as pikipiki ni kifaa ambacho kina urahisi wa kuendeshwa, familia nyingi wanamiliki, lakini tujitahidi kuwazuia ndugu zetu ili pia upande wa elimu tuweze kupiga jeki matokeo mazuri, tuweze kupata vijana wetu ambao wataendea taaluma zingine zaidi ya bodaboda. Tunajua kwa sasa shule zimefungwa, kuna likizo ya wiki 3, lakini mimi kama mwenyekiti na uongozi wa bodaboda kwa ujumla haturuhusu kamwe mtoto awaye yote ambaye hajahitimu umri ule unaohitajika kuwa barabarani kwa ajili ya kutafuta riziki.
Kwa tukiona watoto wengi sana tangu juzi ambao tunajua wanasoma ni wanafunzi, lakini wamejiingiza katika hii sekta ya bodaboda na kuendesha hizi pikipiki ili waweze kupata pesa. Na hizi bodaboda sana sana ukiwauliza ni bodaboda za wazazi wao kule majumbani. Sasa mimi nataka kutoa tahadhari kwa sababu already tumekuwa na cases hapa kama mbili tatu kutoka kwa wazazi wanasema watoto wetu wameshikwa na traffic police. Lakini tukifuatilia tunaona kwamba makosa yako na wazazi na makosa yako na wale vijana.
Wakazi katika eneo la